Masumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Karibu mpendwa msikilizaji, ikiwa ni Septemba 1, 2022, tunamshukuru Mungu kwa kutupatia mwezi mwingine mpya. Tulikuwa tunaendelea na masomo haya ya makesha ya asubuhi. Katika mwezi huu masomo yamebeba ujumbe usemao kueneza habari njema, na somo la leo linasema waambie wengine wampende na kumtii Kristo. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa kutupatia wakati huu mzuri. Katika masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo na kushukuru, amina. Waambie wengine wampende na kumtii Kristo. Isaya 43 mstari wa 10 inasema, ninyi ni mashahidi wangu,asema BWANA, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Mwandishi anaanza kwa kusema, mara kwa mara shetani anawashawishi kuacha uaminifu na ukamilifu katika kazi muhimu ya kujiandaa kwa tukio kuu ambalo litajaribu nafsi ya kila mtu. Kazi katika hekalu la mbinguni inaendelea. Yesu analisafisha hekalu. Kazi duniani inakubaliana na kazi ya mbinguni. Malaika wa mbinguni wanafanya kazi daima kuwavuta wanadamu, mawakala walio hai, kumwangalia Yesu, wakimtazama sana na kumtafakari Yesu, ili kwamba waweze katika kuutazama ukamilifu wa Kristo waone athari ya kutokukamilika kwa tabia zao wenyewe. Msaidizi aliyeahidiwa Kristo alitangaza, yeye atanishuhudia. Huu ndio mzigo wa ujumbe wa wakati huu. Ongea kama Kristo alivyoongea, fanya kazi kama Kristo alivyofanya. Tunalazimika kumtazama Kristo ili tuishi. Kwa kuona uzuri wake, tunatamani kutenda wema na haki ya Kristo. Ni kwa kumtazama Kristo ndipo tunabadilishwa kufanana naye, na kwa kujikana nafsi, tukiitoa mioyo yetu kikamilifu kwa Yesu kwa ajili ya Roho wake kuisafisha, kuiadilisha, kuikuza, tutakuwa katika uhusiano wa karibu na ulimwengu ujao, tukiwa tumeoshwa kwa miale angavu ya jua la haki. Tunafurahi kwa furaha isiyoelezeka na iliyojaa utukufu. Kisha tunaamliwa kwenda kwenye majiji na miji mingine na kuwahubiri habari njema kwa mioyo iliyojawa na upendo wa Mungu, hata kwa wale walioko mbali, kwa kiasi ambacho Bwana Mungu wenu atawaita. Wahubilieni wengine kweli zenye baraka za neno lake na kuyatii maneno yake na kudumu katika upendo wake. Waambie jinsi anavyotuhimiza kwa upendo tunaoonyesha kwake ili kushika amri zake. Yeye hufanya hivyo si ili kutuhimiza tufanye mambo yasiyowezekana, bali kwa sababu anajua umuhimu wa kushika amri za Baba yake. Anaitaka kila nafsi inayosikia mwito wake kuambia wengine hayo hayo na kupokea wingi wa karama zake, kwa maana anajua kwamba katika kuzishika amri za Mungu hatuletwi utumwani, bali tunawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Katika kuzishika amri zake kuna thawabu nyingi. Zaburi 19:11. Waambie wengine kwa karamu na sauti, utaua, kwa unyenyekevu, kwa upendo, ukiwakilisha tabia ya Kristo. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Ufunuo 22 ule mstari wa 17. The Upward Look.